Sawa, asante sana wananchi. I'm Kennedy Songa Songa from Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamung'undo location. Mimi leo hii nataka kuongea na GACHAGUA peke yake, hakuna mtu mwingine. GACHAGUA. GACHAGUA alikuwa anasema RAILA Amolo Odinga hawezi ingia kwa State House. Alikuwa anaongeanga mbaya kila saa, na malipo ni hapa hapa. Usidhani hata ukiwa mtoto ya mwenzako hata yako itagongwa hata na gari. Sasa jana GACHAGUA hiyo kichwa yake ngumu, alikuwa ametumwa mahali, alitumwa mahali, RAILA Amolo Odinga akaenda State House. King Charles alimwambia hivi, without RAILA Amolo Odinga State House hatuwezi fanya chochote. Sasa aliona, lakini due to GACHAGUA alipata miss call ya Aisha Juma, alipata miss call kama 30. Aisha Juma alimpigia simu akamwambia GACHAGUA, sasa wewe uko jamaa na huyu jamaa ataingia hapa. GACHAGUA alikuja mbio. Umejua je kutoka Kenya hadi German, huwezi kuja na 30 minutes hata kama unapanda ndege. Lakini GACHAGUA ali make sure hapa aliingia within 30 minutes ako State House. Juu aliona tu kitu ilikuwa inaendelea. Akasema huyu jamaa nikikaa tu vibaya, huyu jamaa ataingia. Lakini kinataka kumwambia GACHAGUA, Kenya si yako. Na saa hii unajua tu vile nini inaendelea, Kenya si yako. Na RAILA Amolo Odinga akishaingia kama king ndiye amekubali aingie. So what about wewe? Eh? Unaona hata Ruto karibu alikuwa anapea nani post yako? Huyu Mudavadi. Na Mudavadi ubaya yake ni kutulia na kuconfuse, ali confuse. Kama King anamwambia nini? Ruto anamwambia King, huyu ndiye Mr. Mudavadi. Na Mudavadi bado amekaa ni kama mwanamke ule amenyesewa. Eh? Mudavadi amekaa ni kama kuku imepotea. Kabla Mudavadi achukue na aingie na chukue position ya GACHAGUA, yeye bado anataka tu Ruto ambebie kila kitu ampe. Sasa Aisha Juma kuona tu hivyo akampigia nani simu, akampigia GACHAGUA simu. GACHAGUA alikuja mbio. Ni GACHAGUA alikuwa analala jamaa na hakuwa anajua kitu yote inaendelea. GACHAGUA alikuja mbio ingine hajawahi ona. Kutoka jamaa hadi hapa Kenya. GACHAGUA amekuja within 15 minutes ako State House. Hata Ruto alistuka. Lakini kinataka kuambia GACHAGUA pia, Ruto chunga na GACHAGUA. GACHAGUA pia ako rada, rada ya GACHAGUA pia inashika juu. Na pale kwa hiyo makabineti wako kuna mtu anakuombea mabaya Ruto. GACHAGUA alijua aje uko na plan ya kumng'oa umweke Mudavadi? Alijua aje? It means kuna mtu alikuwa na yeye. Alikuwa anasikia vile ulikuwa unapigia Mudavadi simu. Ende ulize Mudavadi. Mudavadi. Na leo Mudavadi vile Waluhya pia wanasemanga ati huyu jamaa 2032, huyu jamaa ni mzigo. Kama huyu jamaa ndiye alikuwa anapewa jana. Alikuwa anapewa jana aingie na akakataa. Sasa ya 2032 atamaneja kina Babu Owino, wale wa vijana wa ana reverse. Nataka kumwambia GACHAGUA hivi. GACHAGUA hata vitu mbili ilifanya hata ukose kusalimia King. Sababu gani? We dressing yako ni mbaya. Hiyo ni ya kwanza. Dressing yako ni mbaya. Zile makoti zako kubwa kubwa. King angekubali kusalimia. Dressing yako ni mbaya. Ruto hawezi kubali kwenda naye mahali. Eh? Second, hujui kuongea. GACHAGUA hata ungeongea Kikuyu pale. Eh? Pale ningekuwa Kisungu tu ndiye ule jamaa hajui Kiswahili, ilikuwa Kisungu. GACHAGUA hajui kuongea. Ama atakasirika ongea vitu zake. Eh? Angeongea vitu zake pale mbele ya watu. Na ule jamaa alikuja tu kutengeneza vitu zingine. Alafu kinataka kumwambia Queen, nani King. King pia wewe ukienda kutembelea wengine, bebanga kitu bwana. Wewe ni mgeni na umekuja, uchumi ya Kenya ni mbaya. Uwezi hata tubebea hata kabolga mtu tushare. Ulikuja mkono tupu. Na utakula pesa yetu. Na uchumi iko juu. Pesa Ruto amesanya sanya hizi tumewekewa bei ya unga iko juu, ndio unakula. Na tena utapewa uende nayo. Sisi hatutaki kitu kama mgeni akikuja kwa nyumba yako lazima abebe sukari. Kama hizi bebe sukari abebe mkate. Siku ya kwanza anakula yako, ya pili anakula yake, alikuja nayo. Ama tembea na pesa. Na tunataka kujua umeachia Ruto pesa ngapi? King na Queen, umeachia Ruto pesa ngapi? Tunataka kujua. There's no need unatoka all the way from England unakuja kukula siku nini? Ili sukari tuko nayo kidogo unakunywa chai. Hatutaki vitu kama hiyo. Lazima kuwe tu straightforward. Kama ni umekuja kutuletea development, tuseme umeleta development gani? Tujue. Si ati umekuja hata hapa Kenya, mbona hukwenda Somali? Wakenya pia tumechoka na wageni. Wageni wanakuja mkono tupu, hatutaki. Sisi tuko na wageni ya kutosha. Tuko na wageni ya kutosha. Alafu ya mwisho, Maina Njenga.
Deal na GACHAGUA. GACHAGUA ni mtu anasahau. Unajua alisahau akaenda huko German na Mudavadi alichukua position yake. Ajui. Ajui Ruto amempangia aje. Sasa wewe chukua kingpin ya nini? Ya Central. Mambo ya kurudi nyuma, unataka bado kurudi nyuma, bado unataka kurudi nyuma na wewe ni kijana mdogo. Kama ndani umeshawekwa, mwanaume lazima ushikwe. Ukishashikwa wewe ni mwanaume. Kama bado hujashikwa wewe si mwanaume. Hata kama ni bangi umeshavuta, wewe ni mwanaume. Na sasa GACHAGUA mtu alikuwa DO. Masaa GACHAGUA wewe alikuwa DO, wewe ulikuwa kwa msituni. Ulikuwa unafanya vitu zako. This is your time. Na make good use of this time. Ukikaa rada, ukikosa kukaa rada sahi. GACHAGUA pia ni mtu anapiga hesabu. Usimuone huyu mzee hivyo. Huyu mzee pia ni mbaya. Anaweza kuja na counter attack nyingine upate wewe umepiga own goal. Na own goal ni aje? Anaweza kuja hapa watu ustuke, GACHAGUA anatembea na RAILA tena. Juu hata pesa ako sawa. Pesa ako nayo. Na GACHAGUA pia mtu haogopi mtu. Anasema tu kweli. Sasa lazima ukae kama mwanaume. Sukuma GACHAGUA huko. Hata hiyo maombi yake asikuje. Hata Kingdom of God si kila mtu ataingia. Wachache ndio wataingia. Hata ukisoma verse sijui wanasema sijui 700 and what. Wachache ndio wataona Mungu, si watu wote wataona Mungu. Kwanza hapa Kenya, ungefanya vitu zako, enjoy maisha ya Kenya. Ya juu Mungu ndiye anajua. Hata ukiwa hapa mtu Kenya, hata watu wanasemanga hautaona Mungu, hautaona Mungu, hautaona. Hata Moses aliua mtu ama hakuua mtu, na bado tunasoma mpaka kwa Biblia hivi. Na Mungu bado alitumia Moses kutoa Israeli huko kuleta huko. Na mtu anasema kama ni mbaya unaweka tu mtu chini kidogo, lakini usiweke wengi. Unaweka tu moja kamoja tu, ukiweka hivi hapa hakuna shida. Ule mtu anatoa kucha yake saa hii, we unafaa Central utoe kucha zako, si mtu anatoa kucha yake tena. Fanya hivi, malizana GACHAGUA. Maombi yake asikuje. Uhuru wewe kutoka ng'ambo, weka huyu jamaa Maina Njenga akwe mambo, akwe kingpin. Anza campaign. Kama nani Kalonzo, wewe pia wacha mambo ya kulialia kama mwanamke. Wewe si mwanamke, ulie. Uko na bahati wewe, hata uko sahi nini face yako inakaa kama mtoto mdogo na uko na umri ya kutosa. Hati bado unangoja RAILA Amolo Odinga sema wewe nitosa. Siku gani? Hakuna bwana, hakuna kitu ya kupea mwana, hata mwanaume uwezi, mimi mtu kama mimi huwezi kunipea msichana kwa bibi yangu, no. Nitampiga kila siku, nitamwambia hii wewe si mzigo yangu. Kalonzo anangoja RAILA aseme tosa mpaka siku gani? We toka nje, waanza kupiga campaign. Wacha kukaa kwa nyumba, wewe unataka tu. Saa hii Ruto kama ako Central, we kwa Nyanza. Kama Ruto ako Nyanza, kwa Western. Kama ako Western, kwa Ukambani, kwa Nairobi. RAILA saa hii ukiangalia RAILA kuna 70 years. Usidhani ndiye afike 2027 atakuwa na ngapi? 80 something. Hata manage mambo ya kupiga campaign vile alikuwa anapiga kitambo. Sasa wewe ndiye atakuwa captain. Piga RAILA atakuwa playmaker. Sometimes naweza sema nasikia mwili akuji. Sasa utakosa kwenda campaign. Kalonzo we toka. Mambo na umwambie watu wako wachukue nini? Wachukue kura. Asanteni.